Ni ajali ambayo imetajwa kusababishwa na lori kuferi breki kama wanavyoeleza baadhi ya mashuhuda.
Ni mmoja wa shuhuda niliyeshuhudia ajali iliyotokea hapa barabara ya Uyole Kati, ikiwa ni gari limetoka Tukuyu limebeba makaa mawe likiwa limepata ajali huku likiwa limefeli breki maeneo ya Uyole Kati, tukishuhudia watu wawili watatu wakiwa wamekufa, lakini kuna chinga mmoja aliyekuwa anatembeza makoti au mfanyabiashara makoti akiwa amegongwa naye tukimuokota chini ya gari akiwa hai, lakini kwa saizi hatujajua bado hali yake inaendelea vipi, lakini hali yake bado ilikuwa ni mbaya.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Iwambala, Zawadi Mwaliambi, anaeleza kuhusu ajali hiyo, huku meneja wa TANROADS mkoa wa Mbeya Matali Masige na mkuu wa kitengo cha usalama barabarani mkoa wa Mbeya mrakibu wa polisi Hussein Gawile wakiwataka wananchi kuwa waangalifu.
Kwa hiyo jumla tukawa na maiti au na miili mitatu ambayo wote walikuwa ni wa kwenye gari hiyo. Lakini pia kulikuwa na mpita njia mmoja mwanamama.
Kwa watu wawe nje, wasipende kufanya biashara ndani ya eneo la barabara mita 22.5. Ni hatari sana kwa ajali inapotokea. Tunapoteza watu wetu kwa ajili inapotokea katika maeneo hayo.
Na hivyo kusababisha vifo ambavyo dereva pamoja na utingo wake amefariki na mwananchi mmoja ambaye jina lake mpaka sasa halijatambuliwa ambaye yupo hospitali ya Igawilo. Lakini nadhani wananchi wema wanaweza kujua kwa yule ni nani kwa kutoa msaada katika jeshi la polisi.
Akizungumza kwa njia ya simu, mganga mkuu wa jiji la Mbeya Yesaya Mwasubila amethibitisha kutokea kwa vifo vya watu watatu na majeruhi mmoja, lakini hakuwa tayari kuzungumza kwenye kamera kwa madai kuwa yuko nje ya ofisi. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.